Haleluya Bwana. Takatifu ni Yesu. Wewe ni Mungu mtakatifu. Umejaa mamlaka, uweza, nguvu. Wewe ni Mwokozi Yesu. Hakuna mfalme kama wewe Bwana. Umetamalaki Yesu. Ndiposa asubuhi ya leo tunainua mikono yetu tukikuabudu, tukisujudu mbele zako Bwana, tukilinua jina lako kuu. Asante Mtakatifu. Mwokozi Yesu, ninakuabudu.
Ninakuabudu.
Wewe ni Bwana, ninakuabudu.
Ninakuabudu.
Jehova Jireh, ninakuabudu.
Ninakuabudu.
Wewe ni Mungu, ninakuabudu.
Ninakuabudu.
Wewe ni Bwana, ninakuabudu.
Ninakuabudu.
Mfalme wetu, ninakuabudu.
Ninakuabudu.
Jehova Jireh, ninakuabudu.
Ninakuabudu.
Jehova Jireh, ninakuabudu.
Ninakuabudu.
Oh, ninakuabudu.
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 Ninakuabudu Yesu.
Ninakuabudu.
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 Oh, ninakuabudu.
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 Oh, ninakuinua.
Ninakuinua.
Nakuinua Yesu.
Ninakuinua.
Ninakuinua Yesu.
Ninakuinua.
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 Ni Bwana, ninakuabudu.
Ninakuabudu.
Wewe ni Bwana, ninakuabudu.
Ninakuabudu.
Wewe ni mfalme, ninakuinua.
Ninakuinua.
Wewe ni mfalme, ninakuinua.
Ninakuinua.
Rafiki yangu, ninakuheshimu.
Ninakuheshimu.
Rafiki yangu, ninakuheshimu.
Ninakuheshimu.
Alfa Omega, ninakuheshimu.
Ninakuheshimu.
Jehova Nisi, ninakuheshimu.
Ninakuheshimu.
Oh, ninakuheshimu.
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 Ninakuheshimu. Oh, ninakuheshimu.
Ninakuheshimu. Ninakuheshimu.
Ninakuheshimu Baba.
Ninakuheshimu.
Ninakuheshimu Baba.
Ninakuheshimu.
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 Oh, ninakuinamia.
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 Oh, ninakuinamia.
Ninakuinamia.
Oh, ninakuinamia.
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 Oh, ninakuabudu.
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 Haleluya, mwabudu Bwana asubuhi ya leo.
Anastahili ibada yetu. Kwa maneno ya kinywa chako mwabudu Bwana. Yeye ni mfalme wa wafalme, amekuwa Mungu muweza juu ya maisha yetu, anatuongoza katika kila jambo. Ametupa afya, ametupa mali, baraka zake tunazitambua. Mwabudu Bwana, mwabudu Bwana kwa ukuu wake, mwabudu kwa utakatifu wake. Anastahili ibada yetu asubuhi ya leo. Jesus, you're worthy this morning. You're worthy of honor, you're worthy of glory. You're worthy, my God. There is no one that compares to you, God. You're the bright and morning star, the Alpha and the Omega. You fight our battles, my God. You are the King of Kings, Jehovah. Hakuna kigumu na wewe Bwana. Unafanya mambo ya ajabu Yesu. Oh God, unafanya mambo ya ajabu. Hakuna kigumu na wewe. Haleluya. Haleluya Bwana. Wewe ni mtakatifu. Wewe ni muweza. Asante Bwana. Haleluya. Haleluya. Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kujua. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu. Unafanya
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
Unatoa
Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
Haufananishwi.
Haufananishwi na kitu kingine.
Haufananishwi.
Haufananishwi na kitu kingine.
Yesu. Haufananishwi.
Haufananishwi na kitu kingine.
Oh, haufananishwi Yesu.
Haufananishwi na kitu kingine.
Haufananishwi. Haufananishwi. Oh.
Haufananishwi na kitu kingine.
Hakuna mwingine kama wewe. Haufananishwi.
Haufananishwi na kitu kingine.
Haufananishwi. Haufananishwi.
Haufananishwi na kitu kingine.
Asante Bwana. Haufananishwi na kingine Bwana.
Haufananishwi
Haufananishwi Bwana na kitu kingine. Asante Mungu mtakatifu. Haufananishwi na chochote asubuhi ya leo.
Yes, Lord.
Wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Bwana. Asante Yesu, tunalisifu jina lako na tunaliabudu jina lako.
Thank you, Jesus. Yes, Lord.
Asante Bwana wa majeshi.
Thank you, Jesus.
Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini.
Thank you, Lord.
Amen.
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 Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya kwa Bwana.
Amen.
Haleluya tena.
Amen.
Ni asubuhi njema Bwana ameifanya ili sisi tulio hai tuweze kumsifu, tumtolee maabudu yanayostahili mbele zake. Haleluya.
Amen.
Hivyo jisikie vizuri unapomwabudu yeye na kumpa ibada, maana anastahili. Amen.
Amen.
Piga makofi yako kwa Yesu. Haleluya. Makofi, makofi kwa Yesu. Piga, piga, piga makofi, piga. Piga kwa Yesu, piga. Ulinitafuta Kalvari Yesu kwa sababu ya wingi wa upendo wako Jehova. Ulinipenda upendo mkubwa, upendo ambaye hakuna anaweza kunionyesha Yesu. Ndio maana ninakusifu, ninakuabudu mfalme wa wafalme. Yeah. Cheza, cheza, cheza mbele za Bwana wa mabwana. Cheza, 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 cheza kwa Yesu, cheza, cheza, cheza. Woo!
Kalvari,
Ulinitafuta Kalvari, ukanitoa na mizigo. Iyo, iyo Kalvari, iyo Kalvari, iyo ulinitafuta.
Ulinitafuta Kalvari, ukanitua na mizigo. Hiyo, hiyo Kalvari, hiyo
Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema.
Oh, wewe ni mwema.
Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema.
Wewe ni mwema.
Ndiyo Bwana Yesu, wewe ni mwema. Unastahili sifa.
Unastahili Bwana.
Unastahili kutukuzwa, Simba wa Yuda. Ni nani kama wewe, rafiki mzuri? Neno lako linasema ya kwamba Yesu, wewe ni rafiki wa karibu kuliko ndugu tuliyezaliwa naye, na hakika wewe ni rafiki mzuri. Ndugu zetu waweza kutuacha, marafiki waweza kutuacha, lakini kamwe huwezi mwacha yeyote. Wewe ni mtakatifu, wewe ni mwema Bwana. Sema nasi kupitia neno lako. Sauti yako inazalisha ayala, sauti yako inaangusha milima. Oh Yesu, ni nani kama wewe? Mkono wako una nguvu, mkono wako umejaa uweza. Ndio maana tunakuabudu Mfalme, tunakutangaza Bwana, tunatangaza fadhili zako. Hakuna kama wewe, Mfalme mwaminifu.
There's no one like you, Jesus.
Asante Jehova, asante kwa uzuri wako, tunakupa heshima na adhamu. Haleluya, mtakatifu. Oh. Wewe ndiwe Bwana wa mabwana, muumba wa vyote, ninakuabudu wewe.
Wewe ndiwe Bwana wa mabwana,
Oh, Bwana wa mabwana ni wewe Bwana, unaifanya mambo mema na ya ajabu ni wewe Jehova.
Muumba wa vyote, ninakuabudu.
Oh, wewe ndiwe Bwana wa mabwana, muumba wa vyote, ninakuabudu, nakuabudu wewe.
Wewe ndiwe Bwana wa mabwana,
Oh, Bwana wa mabwana, unaifanya mambo ya ajabu, uliyetuumba kwa mfano wako ni wewe Bwana.
Muumba wa vyote, ninakuabudu.
Haleluya Bwana. Oh, wewe ndiwe Mungu wa milele, muumba wa vyote, tunakuinamia wewe Bwana.
Wewe ndiwe Bwana wa mabwana,
Wewe ndiwe Bwana, Bwana wa mabwana Yesu. Oh, muumba wa vyote, ni nani kama wewe Yesu?
Muumba wa vyote, ninakuabudu.
Wewe ndiwe Bwana, Alfa na Omega, maisha yangu nakutolea wewe.
Wewe ndiwe Bwana, Alfa na Omega, maisha yangu nakutolea wewe.
Wewe ni Bwana, Bwana, Alfa na Omega ni wewe, mwanzo na mwisho. Oh. Wewe ndiwe Bwana, Alfa na Omega, maisha yangu nakutolea wewe. Haleluya.
Wewe ndiwe Bwana, Alfa na Omega, maisha yangu nakutolea wewe.
Wewe ni Bwana. Oh Yesu, tunakuamini milele. Hakuna kama wewe, mfalme wa wafalme. Haleluya, mtakatifu. Maisha yangu nimetoa kwako Bwana, kama dhabihu tumejitoa kwako Jehova, mwanzilishaji na mkamilishaji wa imani yetu Bwana.
Alpha Omega.
Asante mfalme wa wafalme, mwanzo na mwisho tunakutangaza ni wewe, ulinganishi mfalme uishie milele. Umetukuka Bwana, asante kwa uzuri wako Bwana.
Asante Bwana Yesu.
Umejivika nguvu na uweza, umejivika vazi la heshima Jehova.
Oh, hallelujah. Hallelujah.
Asante mtakatifu, jitukuze, jiinue Yesu.
Mfalme wa wafalme.
Pokea sifa zote mtakatifu, maana wewe ni mweza.
Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu.
Tunakupenda Bwana. Oh Yesu,
Wewe ndiwe Bwana, Alfa na Omega. Wewe ni mwanzo tena wewe ndiwe mwisho. Asante Mfalme wa ajabu kwa sababu ya siku ya leo ambayo umetupatia uhai, tunaishi kwa ajili yako Mungu. Asante kwa wema wako Mfalme, wewe uishie milele hata milele, Mungu usiyebadilika. Wewe uliye mponyaji wetu, Mungu ambaye ni mpaji wetu, Mungu mlinzi wetu, tunakuinua na kukutukuza siku ya leo kwa sababu uko pamoja nasi. Umesema hautatuacha wala hautatupungukia. Asante kwa uwepo wako katika ibada hii. Mungu, tunatambua uko pamoja nasi. Natambua pia uko pamoja na msikilizaji wangu mahali anaponisikiza wakati huu. Mungu wa mbinguni, ninaomba akahisi uwepo wako kwa njia kuu, kwa njia ya ajabu. Mfalme, hata kama amezungukwa na mazito, ninaomba akahisi uwepo wako ili Mfalme wa ajabu, mzigo huo ukaweze kuondolewa mabegani mwake na akaweze kuwa huru katika jina la Yesu. Asante Mfalme wa wafalme, Bwana mwenye nguvu na uweza wote. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen, amen. Asanteni sana praise and worship wetu. May the Lord bless you. Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana. Na mtazamaji wangu, Jumapili nyingine ya baraka ambapo ninakukaribisha katika ibada hii ya baraka siku ya leo, siku ambayo Mungu ametupatia tarehe 14 mwezi wa 6, ambayo pia ni siku special kwa maisha yangu. Leo ndio siku ambapo pia nilizaliwa, na ninashukuru Mungu kwa sababu ya uzuri wake ambaye amenileta umbali huu. Mungu awabariki sana. Basi wakati huu ninaenda moja kwa moja kwa neno la Mungu, na siku hii ya leo ninataka kuzungumza nawe kuhusu kumtolea Mungu dhabihu ya sifa. Giving unto God a sacrifice of praise. Kumtolea Mungu dhabihu ya sifa. Ni ujumbe wa baraka ambayo ninaenda kukuletea siku ya leo, ambapo ninajua Mungu ataenda kuzungumza na maisha yako na mahali ulipo utaungana nami kumtolea Mungu dhabihu ya sifa. Kwa hivyo ninataka kusoma andiko katika kitabu cha Waebrania sura ya 13 mstari wa 15. Hebrews chapter 13 verse 15. Biblia inasema ya kwamba kwa njia ya Yesu tuzidi kumtolea Mungu dhabihu ya sifa, yaani matunda ya midomo inayolikiri jina lake. Haleluya. Tuzidi kumtolea Mungu dhabihu ya sifa. Through Jesus, therefore, let us continually offer to God a sacrifice of praise, the fruit of lips that openly confess his name. Tunapoongea kuhusu dhabihu, Biblia inapozungumza kuhusu dhabihu, kitu ya kwanza tunachoelewa ni kitu ambacho kina gharama. Kwa sababu wakati ambapo Biblia inaongea kuhusu dhabihu, ilikuwa inazungumza kuhusu mnyama ambaye ametolewa na akamwaga damu ama akateketezwa kwa moto, kwa hivyo akaisha. Tunaongea kitu ambacho kimetoa uhai. Tunaongea kuhusu kitu ambacho kimepoteza dhamana yake, kwa hivyo kikatoa uhai wake, kikamwaga damu. Hivyo Biblia inapozungumza kuhusu kumtolea Mungu dhabihu ya sifa, inamaanisha sifa ambayo inakugharimu, unaitoa kwenye kinywa chako. Basi tumtolee Mungu dhabihu ya sifa, matunda ya midomo inayolikiri jina la Bwana. Hiyo ni tunda nzuri ambaye unaweza ukamtolea Mungu kwa kinywa chako.
Katika kitabu cha Yakobo Biblia ikasema kuhusu ulimi huu ya kwamba ulimi ni kiungo kidogo, na katika hiki kiungo huwa kinatoa laana, huwa kinabariki, huwa kinaongea mambo mazuri, huwa kinawasha moto, huwa kinajisifu, huwa kinaweza kikaleta baraka ama kikaleta shida. Lakini siku ya leo ninataka kukutangazia, ninataka kukuhimiza mahali ulipo, hiki kiungo kinachoitwa ulimi kutoka kilindi cha moyo kinaweza kikamtolea Mungu dhabihu ya sifa, in a sacrifice of praise. Ni dhabihu maana ya mambo kadhaa ambayo tutaenda kuyaangalia tu kwa ufupi kwa muda tulio nayo siku ya leo. Na leo ninataka kusema ya kwamba maisha yanaweza yakawa na mielekeo miwili. Katika maisha unaweza ukawa kwa hali ngumu ama hali nzito, ama kwa maisha unaweza ukawa kwa hali ya raha, hali ya furaha. Unaweza ukawa kwenye bonde ama unaweza ukawa juu ya mlima, mahali pa raha. Unaweza ukawa kwenye huzuni ama unaweza ukawa kwenye furaha. Lakini ninataka kukuelezea katika hali yoyote ya maisha ambayo wewe uko, Mungu anataka tujifundishe kumtolea dhabihu ya sifa kutoka kwenye vinywa vyetu. Mambo yakiwa mazuri, mtolee Mungu dhabihu ya sifa. Mambo yakiwa mabaya, mtolee Mungu dhabihu ya sifa. Ukiwa kwenye bonde, mtolee Mungu dhabihu ya sifa. Ukiwa kwenye mlima, umepanda juu, umekwea, Mungu amekusababisha kutembelea mahali pako palipoinuka na mambo yako sawasawa, kumbuka kumtolea Mungu dhabihu ya sifa, a sacrifice of praise. Tunapoongea kuhusu dhabihu, ni kitu unachokifanya maana umeazimia moyoni, sio maana unajisikia ya kwamba oh, nitatoa dhabihu ya sifa, mambo yako sawa, mambo yako nywe. Yawezekana ni magumu, lakini unaitoa kama dhabihu ya sifa kutoka ndani ya moyo wako. Biblia inazungumza na kusema katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9, lakini ninyi ni taifa teule. 1 Peter chapter 2 verse 9. Ninyi ni taifa teule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu walio milki ya Mungu, mlioitwa ili kutangaza sifa zake yeye aliyewaita kutoka gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Wapendwa, Mungu ametuita kutangaza sifa zake. Na leo ndio ninakuletea ujumbe ya kwamba kwa kinywa chako mtolee Mungu dhabihu ya sifa. Hii inampendeza Mungu. Hii inafurahisha moyo wa Mungu. Wapendwa, neno la Mungu linasema ya kwamba katika Zaburi 22 mstari wa 3, na wewe u mtakatifu ukaae juu ya sifa za Israeli. Yaani Mungu ni mtakatifu, lakini anakaa ndani ya sifa za watu wake. Je, unataka Mungu aweze kukutembelea? Unataka Mungu aweze kukaa katikati yako? Mpendwa, nataka kukuhimiza asubuhi ya leo, mpe Mungu dhabihu ya sifa. Unapompa Mungu dhabihu ya sifa, anafurahishwa, anakuja na anashuka kuipokea ile dhabihu ambayo unampatia. Biblia inatuhimiza katika Zaburi 150. Zaburi 150 ni zaburi inayotoa himizo. Zaburi yote ya 150 inatoa himizo kwa wanadamu kumsifu Mungu. Na katika mstari huo wa 6 inamalizia kwa kusema kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Haleluya. Asubuhi ya leo, je, una pumzi? Ndio, ninajua unaweza kuwa na changamoto za maisha na hali ngumu, lakini swali ni je, uko na pumzi? Tumegundua faida na gharama kubwa ya pumzi ambayo Mungu ametupatia. Leo iwapo utalazwa hospitali na ulipishwe pumzi, ulipishwe oxygen, utashangaa. Wengine watakufa maana hana fedha za kuweza kuafford hiyo oxygen. Na wakati mtu ako kwa shida ya kiafya na uende hospitali uanze kuambiwa gharama ya oxygen ambayo umeitumia, ndio utashangaa siku baada ya nyingine Mungu amekupatia oxygen ya bure. Na ndio maana Zaburi 150 mstari wa 6 ikatuhimiza ya kwamba kila mwenye pumzi, this is imperative, this is a command that everything that has got breath Praise the Lord. Umsifu Mungu wewe mwenye pumzi. Asubuhi ya leo ninataka kukukumbusha ya kuwa kumsifu Mungu kuna faida kubwa. Kumsifu Mungu kuna baraka. Kumsifu Mungu kuna inua nafsi. Kumsifu Mungu kuna yeyusha mbinu na nguvu za adui. Yaani adui anasambaratika, anachanganyikiwa wakati unapomsifu Mungu. Maisha yako yanabadilika unapoazimia nitamtolea Mungu dhabihu ya sifa. Haitakuwa kawaida. Ninajua ya kwamba ni rahisi mwanadamu kunung'unika, ni rahisi mwanadamu kulalama na kusema hiki na kusema hiki na kulaumu huyu na kulaumu yule, lakini leo kwa kinywa chako unaweza ukasema nitamtolea Mungu dhabihu ya sifa kutoka kinywani mwangu. Hicho kinywa kimetamka mengi, yamkini kimelaani, yamkini kimelalamika, lakini leo ninakuomba kwa kinywa chako geuza hali, na kwa hicho kinywa msifu Mungu, msifu Mungu, msifu Mungu. Je, umesongwa na hofu na mashaka? Msifu Mungu. Je, uko na raha, uko na furaha, unashangilia, umetendewa mambo, umepata utajiri, umepata fedha? Msifu Mungu. Kuna kitu kinachofanyika wakati unapoazimia kumsifu Mungu. Jambo moja wapo inayofanyika ni ya kwamba unapomsifu Mungu inakusaidia kufocus kwa Mungu. Wakati unapoazimia kumtolea Mungu dhabihu ya sifa, inakusababisha kumwelekea Mungu. You will focus on God. You will see God. Your perspective, mtazamo wako utakuwa kwa Mungu. Kumsifu Mungu unakusaidia kumwelekea Mungu kwa kila kitu. Nafsi yako na vyote vilivyomo ndani yako vitamwelekea Mungu wakati unapochagua kumsifu Mungu. Wakati unapoazimia kumsifu Mungu, inasababisha shauku ya moyo wako, mwili wako wote utamtazama muumbaji wako. Wakati unapomsifu kutoka kilindi cha moyo wako, sizungumzi tu kusifu tu kwa kinywa na hautafakari kutoka ndani ya moyo wako kile unachokisema, na maanisha sifa zinazotoka kilindini cha moyo, kule ndani ya moyo. Hiyo sifa itakusababisha shauku yako, moyo wako, mwili wako wote umtazame yeye aliyekuumba. Wache kuwatazama wanadamu, wache kutazama hali, wedha mzuri ama mbaya, wache kuitazama, na itakusababisha kumsifu Mungu, kutakusababisha kumwelekea na kumtazama Mungu mwenyewe. Mpendwa, ninataka kukuelezea kwamba unapoazimia kumsifu Mungu, it will change your perspective on everything around you. Kila kitu ambacho kimekuzunguka, wakati unapoazimia nitamsifu Mungu, inabadilisha mtazamo wa kila kitu ambacho kimekuzunguka. Asubuhi ya leo umezungukwa na yapi? Umezungukwa na mambo gani? Wakati unapomsifu Mungu, macho yako na mtazamo wako utatoka kwa vitu, utatoka kwa hali, utatoka kwa mazingira, na mtazamo wako utamwelekea Mungu yeye aliyekuumba. Ninataka tuangalie maeneo mawili tu kwa ufupi ya maisha, maana nimesema ya kwamba maisha unaweza ukawa mambo yako mazuri. Shukuru Mungu, msifu Mungu. Kama leo mambo kwako ni mazuri, nashukuru Mungu. Kuna watu hata wakati huu ambapo tuko na hili janga la COVID-19, ndio Mungu amefungua milango yao ya fedha kuliko wakati mwingine wowote ule. Yaani wao wanasema saa hii ndio Mungu amenionekania, milango imefunguka. Na yawezekana ni wewe ninayezungumza na wewe, milango yako imefunguka na mambo yako yako mazuri. Ninataka kukuelezea, msifu Mungu. Kuna mwingine anasema hata hili janga likiisha sijui nitatokeleaje mbele ya watu, maana mambo yangu yamegonga ukuta, yameharibika. Sasa mimi kweli nitakuwa mtu tena, nitakuwa mtu wa heshima? Na umejawa na hofu na mashaka. Je, nitafaulu wakati huu? Hizo hofu na mashaka, huko kwenye bonde. Nataka kukutia moyo, msifu Mungu siku ya leo.
Na utaona matokeo ya kumsifu Mungu. Kuna kitu kitafanyika ndani ya maisha yako na mwelekeo wako na maisha yako yatakuwa tofauti unapokusudia ya kwamba nitamsifu Mungu. Kuna mtu mmoja ama watu, kuna wapendwa katika maandiko matakatifu ambapo tunajifunza walimsifu Mungu walipokuwa kwenye bonde nzito. Na hao si wengine bali ni Paulo na Sila katika Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari huo wa 16. Acts chapter 16 verse 16. Biblia inaongea kuhusu Paulo na Sila, na kuna mambo ninataka ujifunze pamoja nami kutoka kwa Paulo na Sila. Biblia inatuambia ya kwamba kuanzia mstari huo wa 16 ya kwamba ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Yaani huyu mfanyikazi alikuwa na bwana zake na alikuwa na pepo ya uaguzi, roho ya uaguzi. Kwa hivyo wakati mtu anapofanya uaguzi ni vizuri tuweze kujua. Mtu anapotabiri, anaposema mambo ambapo yamefichika, ni vizuri ujue kila wakati si roho wa Mungu. Yaani huyu binti ungalienda kwa hawa bwana, maana walikuwa wakimtumia kwa njia ya kujiletea faida. Ungalienda kwao, wangemleta huyu binti na angekwambia mambo yako yote vile alivyo, ni nani amekuroga, nani amekufanyia ABCD. Alikuwa na uwezo ya kuona, alikuwa angeweza kutambua mambo ambapo yamefichika. Kwa hivyo sio kila kutambua inatokana na roho wa Mungu. Ni vizuri, Biblia inasema ya kwamba mtawajua kwa matunda yao, their fruits, you shall know them by their fruits. Kama matunda yao hayaambatani na utakatifu, basi kuna shida. Yawezekana huyo ni roho wa shetani anayemtumia yule mtu. Na ashukuriwe Mungu kwa Paulo na Sila walikuwa na roho wa Mungu wa kuweza kupambanua roho wa kweli na roho mbaya. Biblia inasema mstari wa 17, akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Yaani wanaenda wakisifu kina Paulo, lakini Paulo wakagundua, hata kama huyu anatusifu, hii si roho ya Mungu. Si kila anayekusifu ana roho ya Mungu, mwingine ana ajenda yake ya kishetani. Ni vizuri Mungu akupe ufahamu kwa jina la Yesu. Biblia inasema ya kwamba akafanya hayo siku nyingi. Alifanya siku ya kwanza wakanyamaza, siku ya pili wakanyamaza. Na unajua akaendelea kupata mashabiki, maana watu wanasema, oh, hata ametambua watumishi wa Mungu hawaingilii, amewatambua, amewaheshimu, amewasifu. Kwa hivyo bado akaendelea kuwa na wafuasi wengi. Lakini Biblia inasema ya kwamba lakini Paulo akasikitika, akageuka akamwambia yule pepo, na kuamuru kwa jina la Yesu, na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. Mstari wa 19. Basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limepotea, wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji. Wakawachukua kwa makadhi, wakasema, watu hawa wanachafua sana mji wetu, nao ni Wayahudi. Tena wanatangaza habari ya desturi zisizokuwa halali kwetu kuzipokea wala kuzifuata, kwa kuwa sisi tu Warumi. Makutano wote wakaondoka wakawaendea makadhi, wakawavua nguo zao kwa nguvu. Hebu ona ile mateso ambapo Paulo na Sila waliyapata baada ya kumtumikia Mungu. Oh, wakatoa amri wapigwe kwa bakora, hata sio kwa fimbo. Bakora ni mzito kuliko fimbo. Na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani, wakaamuru mlinzi wa gereza awalinde sana. Naye akiisha kupata amri hii, akawatupa katika chumba cha ndani, akawafunga miguu kwa mkatale. Mstari wa 25. Lakini panapo usiku wa manane, oh haleluya, panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu na kumuimbia nyimbo za kumsifu. Kuna nguvu unapoomba na kumuimbia Mungu nyimbo za kumsifu. Na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata msingi wa gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vyao vyote vikalegezwa. Sema vifungo vikalegezwa. Katika jina la Yesu, ninamwombea mtu leo aliyeko kwenye vifungo, utachagua ya kwamba nitamsifu Mungu, na unapoenda kumsifu, ninamwomba Jehova Mungu akashuke kwenye vifungo vyako, akashuke kwenye gereza lako, akashuke kwenye bonde lako, na akalegeze kila kilichokufunga, kwa sababu yeye ndiye mwenye nguvu zote, yeye ndiye mtawala ambaye ametamalaki na hakuna aliye kama yeye. Biblia inatuambia ya kwamba wakalegezwa hizo vifungo na wakakuwa huru kwa sababu ya Mungu ambaye anaweza mambo yote. Ninataka tuangalie mambo machache hapa. Jambo la kwanza, Paulo na Sila wangalichagua kuhuzunika. Kwa sababu gani? Maana jambo la kwanza walikuwa wameaibishwa. Biblia inatuambia walivuliwa nguo kule sokoni, mahali wazi wakavuliwa nguo. Ni aibu mtu mzima kuvuliwa nguo. Na kama ni mimi na wewe labda tungesema ile aibu nimepata, ile aibu nimepata. Na hajapata aibu kwa kutenda mabaya, alipata aibu akifanya kazi ya Mungu. Alitoa mtu pepo, lakini akavuliwa nguo. Tunaona ya kwamba wakiwa pale gerezani, Biblia inasema ya kwamba walichapwa kwa bakora, walikuwa na majeraha katika mili yao. Wangeangalia vidonda vyao na kuanza kuhuzunika na kusema, oi, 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 kweli hii injili tunateseka, hii injili tunaumia. Yaani ndio Mungu ametulipa baada ya kutoa mtu ambaye ana mapepo pepo. Sasa hii ndio malipo, tumevuliwa nguo, tuko kwenye gereza. Na si gereza tu, Biblia inasema ya kwamba waliwekwa kwenye chumba cha ndani, na si kuwekwa tu, bali wakafungwa tena miguu. Mateso juu ya mateso. Lakini walichagua katika haya yote, nitamsifu na nitamuomba Mungu. Walikuwa wanaomba wakimsifu Mungu, wanaomba wakimsifu Mungu. Mahali ulipo Jumapili ya leo, omba na umsifu Mungu, omba na umwimbie Mungu nyimbo za sifa. Mwimbie Mungu nyimbo za sifa, maana zitasababisha mawazo yako na mwelekeo wako kumwangalia yule muumba. Na unajua muumba ako na nguvu ya kukusaidia, hajashindwa. Mara nyingi tunashindwa kupokea baraka zetu kutoka kwa Mungu, maana mawazo yetu na mtazamo yetu haijamwangalia yeye. Lakini leo ukimsifu Mungu itakusaidia kumwelekea Mungu kwa mawazo yako yote, kwa mwili wako na kwa nguvu zako zote. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba Mungu akashuka na akawakomboa, na kuombea Mungu ashuke na akukomboe. Jambo la pili ambalo nitaenda kumalizia nalo kwa siku ya leo. Tumeona jambo la kwanza, walimsifu Mungu wakati walipokuwa kwenye bonde, kwenye mambo mazito. Na jambo la pili, walimsifu Mungu pia. Ni Mungu anataka umsifu wakati uko juu, wakati mambo yako mazuri. Unaweza ukawa kwenye bonde ama ukawa mahali pazuri. Leo ninapoongea na wewe, najua uko mojawapo ya hapo. Aidha mambo ni mazuri ama mambo unapitia ni magumu, changamoto nzito. Mahali ulipo, msifu Mungu. Wakati mambo yanapokuwa mazuri kwako, unapokosa kumwabudu na kumsifu Mungu, ni rahisi mawazo yako na tegemeo lako likawa kwa vile vitu, ukasahau kwamba ni Mungu amekuwezesha. Kwa nini watu wengine baada ya mtu kupata cheo anasahau Mungu? Ni kwa sababu baada ya hiyo cheo hakukumbuka kumsifu Mungu. Wengine wanapopata utajiri, unakuta mtu alikuwa akililia Mungu, alikuwa akiomba, lakini baada ya yeye kuinuliwa na kupata vitu vya dunia hii, kupata mali kwa wingi, unamkuta huyo mtu anasahau anaenda mbali na Mungu. Ni nini kinachosababisha aende mbali na Mungu? Maana wakati alipoinuliwa, wakati alipobarikiwa, alisahau kumsifu Mungu. Unapomsifu Mungu, leo umepandishwa cheo, leo mambo yako yananawiri, milango imefunguka.
Umeolewa, eh? Kuna mtu alikuwa akiomba Mungu, nipe mme, nipe mke, na Mungu amekupa hiyo nyumba, amekupa familia. Msifu Mungu, maana usipomsifu Mungu utasahau kwamba ni yeye amekupatia hiyo, na utajihisi kama umefika, na utaanza kutegemea nguvu zako mwenyewe, na hiyo ndio itakuwa mwanzo wa maporomoko yako, mwanzo ya maanguko yako. Ni rahisi uingiwe na kiburi. Usipomsifu Mungu, kiburi kitakupanda. Kwa nini wanadamu wanakuwa na kiburi? Ni maana wamesahau kumsifu Mungu. Hata wakati unapohubiri, mpendwa, si kwa ajili yako. Wakati unaekelea wagonjwa mikono wanapona, wakati unapotabiri na mambo yanatokea, msifu Mungu na itakusaidia usiwe na kiburi chako mwenyewe. Utajua kwamba ni Mungu mwenyewe amekuwezesha. Wakati unaposifu, nyimbo zako zinapendwa, zinapenya, mpaka unaitwa kwa fedha nyingi. Ninataka kukuelezea, msifu Mungu, mpe Mungu sifa. Mwambie ni wewe Mungu ambaye umeniwezesha. Ni wewe Mungu, kama si wewe singalikuwa kitu leo. Na hiyo itakufanya kila wakati kuwa mnyenyekevu kwa huyu Mungu. Ninasoma andiko katika Kumbukumbu la Torati. Mungu akawakumbusha wana wa Israeli maneno haya, na leo anakukumbusha wewe maneno haya. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 10 hadi 14. Kisha pia nitaruka nisome 17 na 18. Biblia inasema hivi: wakati mtakapokwisha kula na kushiba, msifuni Bwana Mungu wenu. Haleluya. Jesus. Umekula umeshiba, msifu Bwana Mungu. Umekula umeshiba, msifu Bwana Mungu wako. Msifu Mungu. Biblia inasema ya kwamba msifuni Bwana Mungu wenu kwa ajili ya nchi nzuri aliyowapa. Jihadharini msimsahau Bwana Mungu wenu, mkashindwa kushika maagizo yake, sheria na amri zake ambazo ninawapa leo. Angalia, wakati mtakapokuwa mmekula na kushiba, mkajenga nyumba nzuri na kukaa humo, na wakati makundi yenu ya ng'ombe na mbuzi na kondoo yatakapoongezeka, na fedha na dhahabu yenu itakapoongezeka, na vyote mlivyo navyo vitakapozidishwa, maana Mungu tunayemtumikia ni Mungu anayebariki watu wake. Basi mioyo yenu isiwe na kiburi, mkamsahau Bwana Mungu wenu aliyewatoa katika nchi ya Misri, kutoka nchi ya utumwa. Mstari wa 17, mnaweza kusema uwezo wangu na nguvu zangu za mikono yangu ndizo zilizonipatia utajiri huu. Mstari wa 18, lakini kumbukeni Bwana Mungu wenu ndiye ambaye huwapa uwezo wa kupata utajiri, na hivyo kulithibitisha agano lake ambalo aliwaapia baba zenu kama ilivyo leo. Oh, haleluya. Mungu wenu, Mungu tunayemtumikia ndio anakupa nguvu ya mafanikio. Umepandishwa cheo leo, umepata kazi kwa kaunti, umepata kazi kwa serikali kuu, umekuwa CEO wa kampuni yenu, una mshahara mkubwa, umeajiriwa na international company. Ninataka kukutangazia, msifu Mungu. Unapomsifu Mungu utajua sio mimi bali ni Mungu. Unapomsifu Mungu ni unasema ya kwamba si mimi, si nguvu zangu, si uwezo wangu, bali ni Mungu aliyoniwezesha. Mwandishi wa Zaburi 116 mstari wa 12 na 13 akasema, nimrudishie Bwana nini kwa wema wake wote alionitendea? Nitakiinua kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Msifu Mungu kwa kila jambo. Hata kama uko kwenye lockdown, hata kama uko wapi, msifu Mungu. Hata kama milango imefunguka kwako kweli kweli, mambo ni mazuri, mambo yamefaulu. Oh, katika kipindi hiki mambo yako ni juu juu. Mungu amekusababisha, unatembelea mahali pako palipoinuka. Msifu Mungu, msifu Mungu, msifu Mungu. Jumapili ya leo, msifu Mungu. Kila siku msifu Mungu. Ukiwa sokoni, msifu Mungu. Ukiwa kazini kwako, msifu Mungu. Wakati uko na sababu ya kuangalia vidonda na mapigo ambayo umepigwa na masingizio ambayo umesingiziwa kama kina Paulo na Sila, unapoyatafakari na kuyafikiria sana mabaya ambayo watu wamekutendea, utakuwa na hasira na utashindwa kumsifu Mungu. Lakini ninataka kukwambia, Wewe acha kuangalia hayo waliokutendea wanadamu, haki zako ambazo umenyimwa, usifikirie, usizitafakari sana, lakini geuza mawazo yako, angalia Mungu ni nani wakati huu, maana yeye habadiliki. Yeye ni Mungu wakati wote, anastahili kusifiwa. Ukiwa mgonjwa, yeye ni mponyaji. Hata ukifa, yeye bado ni uzima wa milele. Mungu ni Mungu nyakati zote, nyakati za shida na nyakati za raha, yeye ni Mungu. Tangaza Mungu ni nani na umwambie Mungu pia ni nani. Unatangaza na unamwambia Mungu, wewe ni mfalme wa ajabu, wewe ndiwe utajiri wangu, wewe ndiwe furaha na amani yangu. Na unatangaza dunia yote ijue Mungu unayemtumikia yeye ni nani. Na Mungu amani akubariki na akutende mema, kwa sababu yeye anastahili. Asante. Thank you Jesus. Wacha tumalizie kwa neno la maombi wakati huu. Tunamalizia kwa neno la maombi.
Za moyo wangu
Oh.
na kuabudu, uliniumba nikuabudu
Mwabudu Bwana mahali ulipo. Mwabudu Bwana mahali ulipo. Yes, Lord Jesus.
na kuabudu
Nakuabudu ewe Mungu wangu,
na kuabudu
nakuabudu. Oh, Yesu.
wastahili
Ili sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba nikuabudu,
na kuabudu na kuabudu
kuabudu. Ewe Mungu wangu, na kuabudu.
Yesu wastahili,
Wastahili oh, sifa za moyo wangu.
sifa
Mpe Bwana sifa za moyo wako, maana anastahili.
na kuabudu,
Oh, uliniumba nikuabudu
Yesu
na kuabudu. Oh, ewe huko kwenye bonde, huko juu ya mlima, msifu Bwana, mwabudu Bwana.
na kuabudu
Yeah. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Mungu nikisema unastahili mfalme, unastahili sifa za moyo wangu, unastahili Bwana. Uliniumba nikuabudu, ulimuumba mtazamaji wangu wa kuabudu, ulituumba sote tukuabudu, ulituumba tukupe sifa, tukiwa kwenye bonde tukupe sifa, maana wewe ni Mungu uwezaye kututoa katika bonde. Tukiwa mahali palipoinuka tukusifu wewe, ndio tusisahau ni wewe ambaye umetuinua Bwana. Mungu wa mbinguni, msaidie mtazamaji wangu kila wakati akakumbuke kukusifu. Oh Jehova Mungu, nyakati nyingine tunasahau, tusamehe kwa manunguniko yetu, tusamehe kwa kulalamika kwetu. Baba, leo tunachagua kukusifu wewe, mfalme wa wafalme, kukusifu wewe unayeponya, kukusifu wewe mlinzi wetu usiyelala wala kusinzia. Asante Mungu wetu, pokea sifa na shukrani, maana unastahili. Ninakusifu maana ya uponyaji wako Mungu, maana unamponya huyu ambaye ni mgonjwa. Ninakusifu maana wewe ni mpaji wetu, unakutana na mahitaji ya mpendwa huyu. Ninakusifu Mungu maana unaweza yote, unafanya njia pasipokuwa na njia. Ulisababisha mwamba ukatoa maji, ulileta mana jangwani. Wewe ni Mungu mweza wa vyote, ulishinda mauti, hata huyako kwenye kitanda cha mauti. Bwana, ninakusifu maana wewe ndiye uzima wa milele, mfalme, hamna kama wewe. Uinuliwe Bwana na upewe sifa. Ni wewe uinuae, ni wewe muinua wa vichwa vyetu, ni wewe ubarikie Mungu. Hatuna nguvu zetu wenyewe za kujiwezesha Mungu wa milele, lakini wewe ndiye tegemeo letu la kweli. Pokea sifa za moyo wangu. Asante Bwana, katika jina kuu la Yesu Kristo mwana wa Mungu ninaomba Bwana, msaidie msikilizaji wangu, kutana mahitaji yake yote na umuinue anapokusifu na kukuabudu wewe Mungu wa kweli. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amen. Mungu awabariki.
Chagua kumsifu Mungu katika hofu zako. Ukimsifu Mungu, hofu zako zitaondoka. Ukimsifu Mungu, hata ugonjwa na mapigo na mateso ulio nayo yatakuwa si kitu kama uzuri wa huyu Mungu unapochagua kumsifu. Nataka kukushauri kwa jina la Yesu, hata tunapoanzia wiki mpya, msifu Mungu kwa kila jambo, na utaona nguvu za Mungu unapochagua kumsifu. Mungu atashuka na kupokea dhabihu ya sifa yako. Ni dhabihu, maana unaitoa hata kama mwili unasikia hautaki, lakini unaitoa kwa gharama, kwa jina la Yesu. Mungu wa amani akubariki, neema yake iwe juu yenu. Asanteni.